Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel, na mzungumzaji wako ni Baraka Tossy, na tupo katika somo la 14, somo la mwisho kabisa katika robo yetu hii, robo ya 4 ya mwaka 2022. Na tunapoanza, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi kwa muda wote katika mwaka mzima huu. Na muda huu tunapoenda kulipitia somo letu la mwisho kabisa katika mwaka huu wa 2022, tunaomba uweze kuwa pamoja nasi, uweze ukatuongoza. Tunaamini utamuongoza ndugu mpenzi mtazamaji na utamlinda na kumuongoza katika usikivu, akisikiliza na kujifunza lile ambalo unahitaji ajifunze. Tunaamini yote utakuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu, amina. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyokwisha kukuambia kwamba tupo katika somo la mwisho kabisa, somo la 14, somo la 14, na lina kichwa kinachosema mambo yote mapya, mambo yote mapya. Naam, tutapitia katika fungu letu kuu ambalo linatoka katika kitabu cha Ufunuo 21 fungu la 5, nalo limeandikwa: na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na ya kweli. Sayari yetu imeumbwa kwa namna ya ajabu sana. Mungu aliiumba katika ukamilifu kabisa, na ndipo tunaposoma katika kitabu kile cha Mwanzo tunaona neno la Mungu linasema Mungu akaona ya kwamba yote aliyokuwa ameyafanya ya kwamba ni mema mema sana. Lakini Isaya kwa mtupo wa macho alionyeshwa juu ya ukarabati wa dunia hii baada ya kuharibika, dhambi kuiharibu kwa namna ya ajabu kabisa. Isaya alionyeshwa juu ya ukarabati wa dunia hii na akaona kabisa kwamba Mungu anavyosema mambo yote yatakuwa mapya, hakika yatakuwa mapya. Wiki hii kwa mtupo wa macho tutaangalia katika mada tofauti tofauti kadhaa hapo. Mada ya kwanza tutaangalia Mungu atafanya mambo yote mapya. Lakini mada nyingine tutaangalia ibada itakuwa kamilifu, na tutaangalia tutamuona Mungu. Mada nyingine tutaangalia hakutakuwa na machozi tena, na mada nyingine tutaangalia inayosema tutakuwa hapo. Tukianza na mada ambayo inasema Mungu atafanya mambo yote kuwa mapya, tunaweza tukatazama katika kitabu cha Isaya 65 fungu la 17. Neno la Mungu linasema, maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Ukisoma katika kitabu kizima cha Isaya 65 tunaona namna ambavyo Mungu anaifanya dunia upya, namna ambavyo ukarabati wa dunia unafanyika. Lakini tunaangalia pia namna ambavyo Mungu anaifutilia mbali dhambi na kuiondoa kabisa. Ukisoma katika kitabu cha Isaya hasa kuanzia fungu la 17 mpaka 25 na Isaya 66 fungu la 22 hadi 23. Hapo tunaona kabisa mpango wa Mungu wa kuisafisha dunia. Kimsingi Israeli ilitazamiwa kubeba mpango wa Mungu. Israeli ikawa imewekwa kama taifa ambalo litabeba mpango wa Mungu wa ukombozi wa dunia hii. Lakini cha ajabu tunaona kabisa Israeli inakuja kuasi na mpango wa Mungu unaondolewa sasa katika Israel, lakini unawekwa katika kanisa la Mungu. Mpango wa Mungu ulikuwa ni upi? Mpango wa Mungu kama unavyoelezwa katika Isaya 65, huu mpango ulikuwa ni halisi na ulikuwa na mambo kama yafuatayo. Moja, ulikuwa na ahadi ya nchi mpya, Lakini pia kulikuwa na dhambi kwamba haitakumbuka tena. Lakini pia kulikuwa na Yerusalemu patakuwa mahali pa raha. Lakini pia kulikuwa hakutakuwa na kilio tena. Lakini pia kulikuwa watoto hawatakufa. Lakini pia wenye haki wataishi maisha marefu. Lakini pia wenye dhambi watakufa. Wenye dhambi watakufa kabla ya siku zao. Lakini pia kulikuwa na kazi zitazaa matunda. Na pia kulikuwa na kutakuwa na amani na mafanikio. Pia Mungu atajibu kila ombi na hatimaye asili itabadilishwa. Huo ndio uliokuwa mpango wa Mungu kwa Israeli. Lakini baada ya Israeli kuasi, basi kuna vitu viliondolewa hapo. Na hivyo ni kama kifo, lakini pia dhambi na wadhambi, lakini pia kuhusu kuzaa. Kuna maswala ambayo yaliongezeka. Haya ni kama Yerusalemu mpya itashuka kutoka mbinguni. Haleluya. Lakini pia kiti cha enzi cha Mungu kukaa pamoja na watu, kukaa na mji. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 22 fungu la kwanza hadi la 3 hapo utaona vizuri. Lakini pia kuna Mungu mwenyewe ataishi na watu wake kimwili na milele. Ufunuo 22 fungu la 4 hadi la 5. Hebu tuangalie mada nyingine hapa ambayo inasema ibada itakuwa kamilifu. Jambo kubwa ambalo litakamilisha ibada ni uwepo wa Mungu mwenyewe. Katika historia yote ya wana wa Israeli walikuwa wakifanya hekalu. Wayahudi wamekuwa na hekalu, Israeli imekuwa hivyo, hekalu, hekalu, hekalu. Na hatimaye watu wengine wanafanya makanisa, wanatengeneza makanisa, makanisa. Lakini katika mji mpya, katika Yerusalemu mpya, hakutakuwa na haja hiyo, kwa sababu Mungu mwenyewe atakuwepo. Na yeye anapokuwepo hakutakuwa na haja ya hekalu, hakutakuwa na haja ya hekalu. Uwepo wa Mungu unaufanya mji kuwa hekalu, ambapo tutamwona Mungu katika uwepo wake. Haleluya. Mada nyingine inasema tutamwona Mungu. Tusome katika Mathayo 5 fungu la 8. Neno la Mungu linasema, heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Watu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hivyo hakuna yeyote ambaye anaweza kumwona Mungu, na yeyote ambaye atamwona Mungu hatimaye atakufa. Hivyo basi hiyo hali ya kwamba wote wametenda dhambi, hivyo hakuna ambaye anaweza kumwona Mungu, haitakuwepo katika nchi mpya. Katika nchi mpya tutamuona Mungu halisi. Mungu anatoa furaha ya wokovu bure. Tumaini la kumuona uso kwa uso lazima lilete badiliko katika maisha yetu. Tunapotazama na kugundua kwamba tutakapoenda mbinguni tutamuona Mungu uso kwa uso, kwa nini ndugu yangu usitamani kuwepo pale? Pale ambapo utamuona Mungu uso kwa uso. Kwa nini dhambi ituhangaishe, dhambi itutese wakati tutakapoenda mbinguni na tutakapo shuka duniani baada ya milenia na nchi mpya ikashushwa, basi tutakuwa na Mungu, tutaishi naye, tutamuona. Hakika tamani kuwepo katika nchi hiyo, katika mji huo mtakatifu. Mada nyingine inasema hakutakuwa na machozi tena. Tuangalie katika kitabu cha Ufunuo 21 fungu la 4. Kitabu cha Ufunuo 21 kinaanza na maneno mazuri kabisa kwamba kisha nikaona nikasikia sauti kuu ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, yeye atakuwa Mungu wao na wao watakuwa watu wake. Na ahadi nyingi hapo. Natamani tusome fungu la 4. Fungu la 4 linasema, naye atafuta kila chozi, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Mungu hujali maumivu na machozi ya watu. Ndiyo maana haya mambo yanaandikwa hapa.
Mungu atayaondoa maumivu. Mungu atayaondoa machozi. Machozi mengine yanakuwa ngumu kuyafuta katika dunia hii mpaka pale Mungu atakapotufuta machozi. Lakini machozi ya wapendwa wetu yatafutwa katika ufufuo. Machozi kwa ajili ya dhuluma na kila kitu ambacho hatukielewi, yote yatafutwa. Lakini hatimaye mambo ya kwanza hayatakumbukwa tena, kwa maana Mungu atafanya mambo yote kuwa mapya. Haleluya. Lakini jambo la mwisho na mada ya mwisho kabisa ni kwamba tutakuwepo. Haleluya. Tutakuwepo. Tuangalie katika kitabu cha Ufunuo 22 fungu la 3 hadi la 4. Neno la Mungu linasema, wala hapatakuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo kitakuwapo ndani yake, nao watamuona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Hii inamaanisha kwamba tutakuwa na tabia ya Yesu. Jina la Mungu kuwepo katika vipaji vyetu, hakika tutakuwa na tabia ya Yesu. Je, hilo silo hitaji lako la wewe kuwepo katika nchi hiyo mpya? Mimi ni tamanio langu sana niwepo hapo. Je, hilo ni hitaji la moyo wako kuwepo pale? Mungu aliahidi suluhisho la dhambi na hakika atalitimiza. Amefanya kila liwezekanalo na yuko tayari kutusamehe. Pale unapoamua kutubu na kubadilika, Mungu atakusamehe na utakuwa ukijiandaa kuingia katika mji huu, mji wa ajabu, mji ambao Mungu ameuandaa kwa ajili ya watu wake, Yerusalemu mpya. Ninatamani tusome nukuu hapa kadhaa. Tuanze na Ministry of Healing ambacho kimeandikwa na Ellen G. White, ukurasa 504. Neno la Mungu linasema, sasa kanisa linapigana. Sasa tunakabiliwa na ulimwengu ulio katika giza. Karibia wote umejitoa kwa ajili ya ibada ya sanamu. Lakini siku inakuja ambapo vita vitakuwa vimepiganwa, ushindi ukashinda. Mapenzi ya Mungu yatatimizwa duniani kama ilivyo mbinguni. Mataifa ya waliookoka hawatajua sheria nyingine isipokuwa ya mbinguni. Wote watakuwa familia yenye furaha na umoja iliyovikwa mavazi ya sifa, shukrani, joho la haki ya Kristo. Asili yote katika uzuri wake usio na kifani itamtolea Mungu sifa na ibada. Haleluya. Natamani tusome tena nukuu nyingine kutoka katika kitabu cha Pambano Kuu sura ya 42 ukurasa wa 678 ambacho kimeandikwa na Ellen G. White. Neno la Mungu linasema, pambano kuu limeisha, dhambi na wenye dhambi hawapo tena. Ulimwengu mzima uko safi. Mpangilio wa sauti na furaha vimeujaza uumbaji. Kutoka kwake yeye aliyeumba vyote humiminika uzima na nuru na furaha, ikipenya katika sehemu zote zisizopenyeka, kutoka atomi ndogo hadi ulimwengu mkubwa zaidi. Vitu vyote vilivyo hai na visivyo hai katika uzuri wao usio na kivuli na furaha kamilifu hutangaza kwamba Mungu ni pendo. Haleluya. Mimi natamani niwepo katika mji huo, mji mpya ambao Mungu ameuandaa. Hakika katika lesoni yetu hii ya robo ya 4 tumechunguza na kujifunza vitu vingi sana ambavyo kama ulikuwa ukifuatilia vizuri basi utakuwa umeneemeka sana. Nikushauri ndugu yangu mpendwa, jiandae sasa na ujio wa Yesu Kristo. Tuyabadilishe maisha yetu. Hakika Yesu Kristo anakuja. Kwa nini usiwe tayari leo? Yeye aubadilishe moyo wako ili uweze kuungana naye siku ile atakapokuja.
Tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi katika mwaka 2022. Tunapojiandaa na mwaka 2023, tunaomba utusaidie tujifunze kuyaandaa maisha yetu kwa Kwa ajili ya ujio wako. Tunaamini utakuwa pamoja nasi na utatuongoza katika jina lako Yesu. Amina. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, ikiwa unazidi kubarikiwa na channel yetu hii, kumbuka kusubscribe, kulike, lakini pia kushare ili watu wengine wapate mbaraka huu. Mimi ni Baraka Tossy, tukutane mwaka 2023, yaani mwakani. Kwa heri.